Yule anasema ubaya ubwela. Yule Valentino Mashaka ni mtu hatari. Yaani Valentino Mashaka alikusanya kijiji, akatoa pasi ya mwisho mpaka akafunga nani huyu? Kafunga Joshua Mutale. Yaani aliondoka na mtu, aliondoka na mtu. Hapo Mukwala akishatoka akapiga goli zake mbili, akaambiwa pumzika wewe, wewe ni birthday boy. Kaa pembeni Alpaslan. Ngoja tumuingize kijana wako hapo, kijakazi wako. Akaingia Hassan Bey pale ambaye ndio anamuita Valentino Mashaka. Alitengeneza assist ambayo Steven Mukwala na Joshua Mutale akatumbukiza goli. Yaani ile Simba ni hatari.
Kuna mtu mmoja nilipitia anakwambia kwamba kutokea Ismailia kwa wanasimba wenyewe utaona tu wakikuletea taarifa nzuri, taarifa za ushindi goli ngapi, lakini kuna taarifa nyingine hamzisemi huko, mambo yanayoendea vigumu muda mwingine kwenye hizo mechi za kirafiki, lakini hamsemi kama tumefungwa, tumetoa sare.
Mechi tumecheza mbili. Mechi ya kwanza tumeshinda 6-2. Nikamwambia Fadlu David hatutaki tena goli hizo mbili. Akajirekebisha clean sheet goli 8 bila. Sasa hapo mechi nyingine tunacheza vipi? Alafu hao vinini video call hivyo vinaongea sana. Ukiangalia si timu yetu tunatembeza dozi, alafu sisi tunataka burudani. Kwa hiyo Simba hii iko mikono salama, wana Simba tu msiwe na wasi, kateni tiketi tusubirini siku ya Simba Day. Mtakuja, yani Simba Day hiyo tunamwalika sijui ni nani, sijui ni APR, sijui ni nani huyo. Ajiandae kwa sababu vijana wana uchu na magoli, vijana ni Serengeti Boys, sio wastaafu, wanatamani sana kusemwa, wanatamani sana kuonekana. Kwa hiyo kwangu mimi tunawaambia kwamba ubaya ubwela utafanyika hapo, kutakuwa na hatari. Na hiyo tarehe 8 wajiandae tu kisaikolojia, wasione kwamba habari za kuvuka vya kuruka mageti tutaweka walinzi kule. Tunaweka na mbwa kabisa. Habari za kuingia milango ambayo sio timu husika hatutaki. Timu watakiwa ingie uwanja, si ndio wanaingia ili watufunge?
Kwa nini waruke milango hiyo timu?
Wakiruka milango kama vile ndio
Kwani inamaanisha kwamba Simba watu wakiingia kwa kupitia milango mingine mnafungwa?
Sasa mtu karuka ukuta au asiweze kukufunga.
Kwa nini?
Si kwamba kaingia na vibwengo wake. Mtu akiruka na ukuta kama kapewa support na vibwengo, tunakuja tunafungwa pale. Kwa hiyo sasa hivi ulinzi utakuwa mkubwa. Tarehe 8 kama ni Lupaso pale Lunyasi, ulinzi uwepo, watu magari yaingie yakaguliwe kabisa, wachezaji wanatoka. Hapo hapo mwanangu baya ubwela. Hapo lazima tumpige mtu 4 na wale wastafu wao wataomba po, wataomba maji. Siku hiyo tu madumu ya maji wao waweke maji mengi. Hapo kutapigwa kandanda. Hatutaki, nakwambiaje? Sisi tumesema urafiki hakuna ndani ya dakika 90. Habari za kubadilishana jezi hatutaki. Yes, sijui mchezaji umetoka hapo tumefungwa tumeshinda, sijui mambo ya kupiga selfie hatutaki. Yaani hapo sisi tukimtembezea mtu dozi, tumeshamaliza pale watu kupiana mikono watu wanatembea. Masuala kunini nini tunajiandaa na mechi nyingine. Tunamsubiri mwari wetu finali, maana lazima tukimpiga yule nyuma mwiko, finali itakuwa ina mvuto tena kwa sababu tushamtoa. Tunamsubiria yule naye shoga yake yule wa mitaa ya Magala, naye tumweke. Tukumweka tu pale, tunaweka ngao yetu pale juu. Ile kombe lilikuwa tuna plani tulipeleke Serengeti hilo la ngao hisani, lakini tutaliacha.
Kombe lipi hilo? Lile la mwaka jana.
Tutaliweka Bunju pale kwa ajili ya hamasa ya mazoezi. Kila mazoezi ile kombe linakuwa limetengenezewa.
Kombe lile pia linawapa hamasa.
Sasa ngao hisani mtu kaona ngao hii sinampa hamasa nitaka mengine. Maana tu ili tuweke hasira tunaweka sehemu hizi 4. Maana yake tunajenga vingazi vya kuweka ngao ya hisani, CAF CRDB Cup, tunaweka na ngao ya sehemu ya kuweka Premier League NBC, alafu tunaweka nafasi ya kuweka CAF Confederation Cup. Kwa hiyo tukiweka ngao hisani tunawaambia tunawadai vingine vikombe vitatu. Kwa hiyo wanapofanya mazoezi wachezaji wa Simba wanaona kabisa yale magepu, bado kuna magepu. Yaani kila akitoka tunawaambia bado magepu matatu tunahitaji. Kwa hiyo itakuwa ile ngao ya hisani inawekwa tu special kwa Bunju, itakuwa na ulinzi kabisa masaa 24 inalindwa. Tunaweka pale watu wakimaliza mazoezi wanauona, wanabusu kombe lao kama kawaida kila siku wanapofanya mazoezi Bunju. Tunawaambia bado makombe mengine. Kwa hiyo itakuwa ni hamasa yetu. Tukipata tu CAF Confederation Cup tunalitia pale wapi? Hapa tutamwomba Mama Samia tupate ulinzi mkubwa na matua gaida ya kutosha, road tour tuitangaze, tunaipeleka pale juu Kilimanjaro likae wiki nzima. CAF Confederation Cup. Hiyo ndio itakuwa hamasa yetu. Hii Premier League nini tutatia tu pale, tutaweka tu pale wapi Msimbazi, watu wana Msimbazi wa Kariakoo Machinga watayaona tu ile. NCRDB na mengine na NBC.
Naona leo mmefanya ubaya ubwela leo.
Tumekwambiaje?
Leo mmefanya ubaya ubwela.
Msemaji letu amesema ubaya ubwela. Kwa
Leo yule striker mrefu kuliko goli ambaye alikuwa anasemaga Msemaji mzee wa ubaya ubwela, mzee wa naona kapewa thank you.
Wa Yule sio wa yule pale.
Yule ndo mrefu kuliko goli ambaye msemaji alisema mwaka jana.
Yule sasa sisi tumesema mchinji huyo, sisi tunasema tunasajili striker ambayo kwa design hiyo.
Si ndio Jobe alikuwa?
Jobe yule tumemwacha bwana, hakuna striker pale babu.
Kwa yule sio mrefu kuliko goli?
Yule sio mrefu kuliko goli. Yule sio mrefu kuliko goli. Jobe ni mchezaji wa kawaida na pia alikuja pia kuchukua mafao. Kipindi kile Simba alikuwa tunawalea sana wazee kuja kustafia pale. Sasa hivi hatutaki mambo ya kustafu kuwapa watu mafao. Sasa hivi tumehamisha kwa jirani yetu kule, yeye ndio itakuwa na kitengo hicho cha kulea wazee. Sisi tunachukua Serengeti Boys ili kwa ajili ya taifa la baadaye. Kwa hiyo pia nadhani TFF watupe support, Simba Sports Club washabiki watupe support, na pia mafans wote dunia nzima Simba, kwa sababu Simba ni kubwa. Ukiangalia hili chata hii King of the Jungle title, ukimwona Simba tu pale porini lazima uogope. Huwezi kuona sijui mnyama yoyote ambaye yuko pale au chura aweza akakutishia kwenye maji, lazima utaendelea kuoga. Umeona? Ndio maana nasema kelele za chura hazimtishii tembo kunywa maji. Lakini tembo mwenyewe akimuona tu King of the Jungle lazima atikisike, atetemeke, asema hapo ufalme umeingia. Kwa hiyo ufalme ni Simba Sports Club, chura hawezi kutusumbua. Kwa hiyo tunaposema tu kwamba Simba tuipe support Simba yetu. Simba sasa hivi ni mpya, ipo Egypt. Sisi hatuwezi tukafanya kule sehemu ambazo wanapowinda ndezi tukafanya pre-season yetu. Tunaenda sehemu ambazo za mjini tupate utulivu, jimu wa kutosha, sehemu nzuri, hatuendi kula miogo kule, tunakula halwa na tende. Tukirudi zetu huku tunakuwa tunahitimisha tu, umkafini tu. Kazi yetu tutakuwa ni kukafini tu. Yaani kila tikitua sisi tuna kafini, goli 5 kila tikitua sisi tuna kafini. Kwa hiyo Simba sasa ni Simba hatari.
Bwana, neno lako la mwisho hasa hasa kwa mashabiki wa Simba.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ni wadokezee tu, uzi unaokuja. Uzi unaokuja jamani. Nawaambieni mtu kama sasa hivi leo ni tarehe ngapi? 17. Mtu 16 ya.
16.
Mtu kama ana shilingi elfu elfu zake au 2000 aanze kuweka kwenye kibubu adundurize. Maana uzi unaokuja ukiukosa tu taifa pale utoingia. Tunatakiwa pale taifa tukiingia wote tunauzi. Hatutoruhusu mtu aingie na jezi nyingine aliyakuwa mdhamini wetu, mzabuni wetu ameleta jezi ni matata. Umeona jezi ya Arsenal the Gunners ile ni mara tatu yake ya uzi unaokuja. Sisi tumebahatika kuona, yani sisi tumebahatika kuona ule uzi. Ule uzi ni hatari sana.
Bwana Zinyo,
Uzi wa Simba usimalize, uzi wa Simba Sports Club ni hatari. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tupate uzi wetu, tukate tiketi siku watu wakishajua kwamba tiketi zinapatikana wapi, tukate twende Simba Day tarehe 3, twende tukaone APR sijui nani atakavyo kula goli 9, alafu tumsubiri mwari wetu tarehe 8. Alafu tunawaambia tu tukishamaliza Simba Day yetu hakuna kutoka uwanjani, tunalala tunashinda mpaka tarehe 4. Kwa hiyo itakuwa kiingilio chetu kimeisha. Kwa hiyo tarehe 4 saa 6 mchana itakuwa kiingilio chetu wana Simba kimeisha. Kwa hiyo tukiingia tu kwenye Simba Day tarehe 3 mpaka tarehe 4, tena sio saa 6, saa 10 ndio itakuwa kiingilio chetu kimeisha, ndio tunatoka.
unatoka. Zamlami uwanja utakuwa mweupe.
Si ndio tunatoka sasa, tunatajua kama kuna matamasha mengine, kama kuna nini siku ya vikoba duniani ndio tutajua, lakini sisi mpaka tarehe 4 tunajua ndio siku yetu inaisha ya tamasha. Kwa hiyo bila kuuchoka.
Bwana Zinyo, shukrani. Bwana, swala kubwa ilikuwa ni pre-season ambayo inaendelea huko Ismailia, ambapo leo kama ulivyokusikia kutoka kwa shabiki na mwanachama wa Simba ametupenyezea taarifa ya kwamba mnyama Simba ameibuka na ushindi mnono mabao 8-0, lakini kumekuwa na tetesi ambazo zinazungumzwa sana ya kwamba Simba siku ya juzi wamepigwa 6-2, lakini zimekanushwa hizo. Bwana, shukrani sana Zinyo.